Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na voice ambayo GIGYMONEY bwana aliweza kumtumia Mojay, kwa sababu huu ugomvi jamani umekuwa ni mkubwa kati ya Mojay pamoja na GIGYMONEY. Hawa ni wazazi ambao walibahatika kupata mtoto mmoja kipindi wapo katika mahusiano na sasa hivi wameachana, lakini vita yao ni kubwa sana. Sasa Mojay bwana hapa aliweza kusema kwamba kuna voice hapa ambayo ameweza kuivujisha, ndo kitu ambacho nataka niwasikilizishe hapa ambayo hii voice bwana inasikika GIGYMONEY akiwa anamwagia matusi kweli kweli Mojay. Sasa Mojay anaanza kwa kusema hivi, mpaka hiyo voice kuja kuvujishwa ni kwamba kipindi kile ambapo GIGYMONEY amefungiwa na Basata kuimba, aliingia katika shida kidogo. So maisha yake kidogo alibadilika akawa magumu, na tulikuwa tunaona kila siku anavyojaribu kuomba kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Basata wangemhurumia wampunguzie adhabu kwa sababu yeye ni single mama, anamlea mtoto wake mwenyewe na nini na vitu kama vile. Sasa Mojay akawa na mind kuona kwamba GIGYMONEY anamtumia mtoto kumpeleka kumweka mbele kwenye shida yake ambayo imeweza kumpata, azifu kwamba yule mtoto hana baba, kwamba bwana sawa amefungiwa muziki wake, lakini haina haja ya yeye kumtumia mtoto kwenye kila swala ambalo anataka kulizungumza. Sasa Mojay akawa amemtumia hizi jumbe ambazo zinasema hivi.
Nikamwandikia, nikamwambia, najua una umuhimu wa kazi yako kwenye maisha yako, ila sifurahii namna ambavyo unamtumia mtoto as if mtoto huyo ni yatima. Unaona eh? Hapo mimi nitafuti kwa umeona changamoto hii na hii kwenye simu kani block, sio nini, hawana mawasiliano na mimi. Unaona? Nikamwambia sasa ninachokuomba kwa sasa nimchukue mtoto nikae naye mimi mwenyewe. Shule nitampeleka mwenyewe na kila kitu nitafanya mwenyewe hadi hapo utakaporudi kazini. Umeelewa? Sikiliza vizuri nilichomwandikia. Nikamwambia huyo mtoto sio yatima na wala sijashindwa kumlea. Unashindwa kwenda sawa na mimi. Ukihisi unaweza kufanya kila kitu. Na kuangalia tu tangu juzi na kutumia message haujibu. Nilikuwa namtumia message hajibu. Unaona? Nikamwambia tutarudi tena mahakamani Gift. Naomba sana usijisahau, huyo mtoto ana baba. Tafadhali sana. Kama umeshindwa wacha nimlee mwenyewe. Unaona? Kwa yote yanayoendelea. Je, kwenye hayo niliyozungumza kuna
So hicho ndo kitu ambacho aliweza kumtumia GIGYMONEY kwamba bwana usimtumie mtoto sana. Sasa sikiliza GIGYMONEY kitu ambacho aliweza kukisema baada ya mumewe nani huyu mzazi mwenzake kuwa amemwandikia hivyo.
alionijibu baada ya mimi kumtumia. Sawa.
Kumekucha. Kumekucha.
Here.
Kitu moja, wewe si moja mtangazaji wa Clouds. Kwanza naomba nikusifie kwako kaka. Alafu pili, leo unajua lini? Leo Idi. Ungekuwa ni baba lijali au baba unalea, ungetuma
Jamani, hapo kwenye maneno ambapo yame uyasikie, manake yale ni matusi. Matusi ya nguoni.
tangu ya sikukuu. Alafu sikukuu inatoka inaitwaje? Pasaka, hujatuma hela hata kiungo cha pilau iliki au nguo.
Hapo siku mbili tatu nyuma namtumia message anijibu.
Eti kwamba eti Steve Nyerere kaposti yeye na maamuzi yake inaonekana anamtumia mtoto wangu.
Sikiliza.
Kwamba kitu mwanangu anaumwa na hiyo bima yako nikatia haina msaada kwako. Yaani hiyo bima yako haiwezi kununua damu. Mwanangu hana damu. Mwanangu kama unahisi kama namtumia kupata hela, hamna anachoniingizia mama yako tena kutokana katika wewe niita mimi katika mama pumbavu ulizaa naye ni mimi. Katika wanaume wasilizaa nao ni wewe. Baba yangu ni wewe. Mula Dafa Jafari ni wewe ambaye hata leo unaishi maisha yako kwa ajili ya jina langu. Hapo Clouds usingeheshimika wala kupata kazi Clouds FM au media bila mimi.
Ndivyo ambavyo amebisha.
Ulikuwa Choice FM huko na kisima mbwa. So jiheshimu ni kuheshimu. Mshahara wangu nilikuwa nalipwa na nilikuwa nafanya kazi wewe hapo ni mkubwa kukulisha wewe na familia yako. So leo sifanyi kazi hapo kwa maana nalipo, usifikiri unalipwa dunia. My dear, si perform, sifanyi mziki, simuombi msanii yote kunipote kunitetea. Wanaongea na mioyo yao. Hiyo Steve Nyerere sikume sana. Kuna nyingine zinakuja za P-Funk Wasafi na FDQ baby. Wananitetea tu na sijawaomba. Ila wewe ulojali tu, ila hujui mtoto maana yake nini wewe. Usitumie message kama hizi. Hunisaidii chochote, hunihudumii chochote, hujui mwanao kalala wapi, hata hujui mwanao sasa hivi kama kamkana matende au mapunye. Mwenye mwanangu nitamchukua. Wewe si mwanaume.
Nenda mahakamani tena, tusote tena miaka 3 mingine we 6, afu kwa mtoto unamchukua. Labda nilimzaa puani kaka maskani, nilimzaa yangu. Mbona tunajichosha? Afu hizo message zako sishangai. Ndio maana sikujibu na kuona bipolar. Bipolar kwa kizungu ni mgonjwa mwenye akili. Yaani kiongelea mgonjwa wa akili stigma, yani unyanyasaji, una stigma ya kwako kwenu. Mama yako alinyanyaswa na baba yako, ukawa mtoto wa nje. Basi mwanangu mtoto wa nje ila mtoto tajiri, mama yake najituma hatari.
Hebu sikiza wewe mtaalamu gani.
Umenitibua na nakuchamba, yani wewe ni kama wengine. Yaani kwanza sije kuzaa na wewe sikujui, na mwanangu ana baba. Yaani unajiangalisha, mwanangu mimi ana baba, analelewa. Ndio maana anaumwa na alikosa sije kuambia hata mia ya sindano wala panado. Hangaika uhangaika uhangaikavyo. Hivyo isipeleke mahakama ya Kisutu, safari peke kati na mbele. Mwanangu ana miaka 3, sijui anaenda 4. Humchukui, huna ustawi wa jamii, ustawi wa maarifa. Wewe ni mbwa. Tena una mtoto mwingine, shika unamng'ang'ania wa nini? Kwanza nikuulize, oh, unavyoona lingia maila na sasa mtoto mwingine sio shaza wa kiume tena, Mungu akubariki mtoto wa kike na wa kiume. Mbona mng'ang'ania wangu baba? Mbona mimi sikung'ang'anii? Kwa kipi? Sina muda kukutaipia wewe, na type message nyingi na kujibu kwa voice. Mo, huniwezi duniani, mbinguni wala motoni. Huna unachonisaidia na uwezi. By the way, I'm so pregnant. Maila anategemea mdogo wake, so don't disturb me. I'm so kichef chef, my dear. Bye.
Basi nilikuwa na stress sana.
Unaona, hicho ndo kitu ambacho GIGYMONEY bwana aliweza kumwambia Mojay. Kiukweli umeona hapo matusi ambayo GIGYMONEY alikuwa anapromosha kwa Mojay ni hatari, na anasema kwamba inafika sehemu anasema wewe huna mtoto wala sikufahamu, sikujui. Unaona kwamba wewe sio mtoto wako, kwa nini unamng'ang'ania kwangu? So GIGYMONEY ni mtu wa fulani wa kupanic, wa kuchukia, na hiyo ndo voice ambayo bwana huyu Mojay ameweza kuiachia. Watu wengi sana wameweza kusikitishwa nayo. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.